Jaribu subutu, jaribu ita hiyo Gen Z, unasema wewe mimi nakujua unakujia Eastleigh na mali ya Waislamu. Subutu, anza hiyo khasama na fujo yako, utaona Wasomali ni watu aina gani. Wakikuyu ni wafanyabiashara, ni watu wazuri, ni watu tuko na wao, tunaishi na wao kila mahali, ni wakutafuta shilingi, wanajua ujirani. Usiharibu hiyo jamii, hapana haribu jina hiyo jamii. Bismillah, alhamdulillah, thanau lillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo kwa majina kwanza, mimi naitwa Mzee Deqow Mohamed Duale, ni mwenyeji wa Garissa, Mkenya, mwanasiasa, nominated MCA. Nilisoma Twitter imeandikwa na mtu anaitwa Rigathi Gachagua, anasema Wasomali wamechukua hoteli kubwa kubwa yote, mall ile kubwa kubwa yote, biashara zote, manyumba refu refu yote, kila kitu katika Kenya wamechukua. Hatuwezi kubali hiyo maneno kuendelea, lazima tuibadilishe. Baada ya sisi kuchaguliwa 2027 tuwafyeke hawa watu wote. Hiyo ndio imenipelekea leo nijibu hiyo maneno. Nataka nimwambie Rigathi Gachagua, Wasomali ni wa Kenya, wako jirani na moja kati ya nchi zote tuko nayo kama jirani. Ni sawa ni wale wanaishi mpaka zetu na nchi jirani ya Ethiopia, wako pande ya Ethiopia na wako pande ya Kenya, tuko sawa na hawa. Wasomali ni sawa na wale wanaishi mpaka zetu za Sudan mbili yote. Wakenya wale wako mpaka ya Sudan na South Sudan wako mpande mbili yote, pande ya South Sudan na pande ya Sudan kubwa, tuko sawa na wao. Wasomali ni sawa na wenzetu wale wanaishi mpaka zetu na nchi jirani ya Uganda ambayo ni karibu jamii mbili tatu kubwa kubwa, wako pande hii ya Kenya na wako pande hiyo ya Uganda. Na tena hawa ni wapiga kura Uganda na ni wapiga kura hapa Kenya. Kuna wale wako mpaka zetu na nchi ya Tanzania, ni wapiga kura Tanzania na ni wapiga kura hapa Kenya. Ikiwa unataka kuona watu hawako, yani wanachanganyika na watu nchi nyingine ya jirani, kwa nini huoni hawa yote? Sisi hatukuchagua Somalia iwe jirani na Kenya. Mungu ndiye ametuweka ile region sisi tuko. Na utawacha kosa kufahamu yako, Kenya ni region 8. Moja ni ya Wasomali. Kuna kaunti nyingine ya Wasomali pia, kama vile kaunti ya Isiolo na kaunti ya Tana River. Wasomali ni wengi. Nataka nikwambie, ikiwa ile kitu inakusumbua ni biashara, ukakamavu, ujasiri, akili, ujuzi ya biashara, Mola amewapa Wasomali. Wasomali wanafanya biashara na wanajenga Kenya hii, na tayari wamejenga na wamebadilisha sura ya Kenya. Wasomali wameajiri mamilioni ya Wakenya wasio Wasomali na wasio Waislamu. Ukihesabu pesa ile iko Nairobi yote, kutoka Eastleigh, South C, Kileleshwa, Parklands, wapi, hisabu yote, malls ile kubwa kubwa yote, mandege ile tuko nayo, makampani za ndege ambayo inakusumbua akili yote, ukijumuisha, Muhindi mmoja ndiye anatushinda na utajiri. Factories ya Muhindi mmoja moja peke yake ambayo iko hapa Kenya ndiye anatushinda na utajiri. Pesa ile tuko nayo yote ikiletwa pamoja na yake ikiletwa, yake bado ni mingi mara 4 mara 5. Hutazami na huoni hiyo. Haajiri wa Kenya, na hata akiajiri ni watumwa anawapiga. Huchukui wale na hawajengi Kenya. Wanapata pesa na pesa wanatuma kwao, wanajenga kwao. Sisi tunajua tuko kwetu, pato yetu, faida yetu inajenga Kenya, inajenga Nairobi, inajenga Mombasa, inajenga Kisumu, inajenga Kenya. Na sio hiyo hatukuulizi ruhusa. Tuko mahali tumezaliwa. Nataka nikuambie sisi wa Somali ni wazalendo kukushinda Rigathi Gachagua. 1982 nani aliongoza ile mapinduzi? Nani? Nani alipindua serikali? Ni watu kama wewe kutoka Central Region. Waliangusha serikali, walipora mali ya Wahindi. Wa Somalia hawakuwa na mali siku hiyo. Wakanajiji wasichana yao, wakachukua magari zao. Bahati ya Wakenya mwenye kunusuru hii nchi na akakuwa sababu ya nchi kunusurika ni Mkenya, ni Muislamu, ni Msomali, ni mtu wa Northern Region na Garissa County, General Mahmud Mohamed hafidhahullah, aliye hai mpaka saa hii. Nyinyi mlimwaga damu mkapora mali, na sisi tumezuia umwagaji damu, tukahifadhi mali ya umma, tukashika doria kila mahali, tukarudisha amani na usukani kwa rais aliyekuweko wakati huo. Nani mzalendo kati yako na General Mahmud? Nani mzalendo kati ya Central Region na wa Somali? Toka hapo kuja 2023 juzi ulipanga maneno ya mapinduzi. Hiyo ilikuwa mapinduzi. Uliamsha hawa watu. Kenya ilikuwa karibu ianguke, nchi iharibike, tuingie vita ya kijamii na serikali ianguke. Aliyekuwa sababu, amekuwa sababu ya nchi kunusurika na serikali kusalia na amani na utangamano Mola kurudisha, ni Muislamu, ni Msomali, ni wa Northern Region na ni wa Garissa na ni Nurdin Muhammad Yusuf Haji hafidhahullah. Mitihani ya uzalendo imemalizika, sisi ndio tumechukua. Tunakushinda mara milioni 1, hautatufikia. Yeye ndiye alileta Agwambo na rais wa sasa pamoja, na akampigia rais mstaafu simu na akanusuru nchi. Toka hapo, juzi ulisema Two River imejengwa na pesa imeibwa kutoka Marekani. Tumekuambia Wasomali hawa wako Eastleigh, shilingi ni yao, wao walifanya nayo kazi. Lakini sasa tena juzi ukazungumza ukasema Gen Z, Gen Z, Gen Z, mtusaidie, muamuke, muanze demonstration. Mimi nikiwa Garissa nilikuuliza kama tuseme wewe ni watchman ya kuchunga pesa imeibiwa kutoka Kenya na imeibiwa kutoka Marekani. Ndugu yangu, hiyo macho yako haifanyi kazi. Two River imejengwa na pesa ngapi? Hiyo ni pesa ya nchi, hutaki kuona? Mingi kushinda hiyo imejengwa na pesa ya nchi, hutaki kuona? Utajiri ya Wasomali haijatokana na pesa ya serikali, biashara yao. Lakini utajiri ya watu yako, hakuna tajiri moja hajatajirika kupitia kuiba mali ya umma serikalini. Yote mumenona ndani ya serikali. Hakuna tajiri ya biashara, ni chache kabisa. Wasomali wameajiri mamilioni ya Wakenya. Nataka nikwambie, wenye kumiliki hii pesa unaona iko Eastleigh ambayo imebadilisha sura ya Kenya, iko South C, iko kila mahali Nairobi. Wamiliki ni wachache, ukihesabu idadi yao si mingi, lakini wakunufaika ni wengi. Waislamu wakunufaika na hiyo biashara na hiyo pesa ni wengi kabisa. Hivyo basi utajua hiyo mali inachungwa na kila Muislamu. Sababu Muislamu mmoja ako Djibouti, sio Ethiopia, si Somalia, sio Kenya hii, si Nairobi.
Ataweka mtandao ya kijamii, mama ameumia, amelemewa, ana yatima, nyumba yake imechomeka, au mzee mali imemuishia, mgonjwa, ana shida, anataka kusaidiwa. Moja tu ndiye ataenda kwake, achukue hiyo picha aweke kwa mtandao. Yule wa kwanza anamuendea kwenda kumsaidia hajui huyu mwenye kuweka mtandao, hajui huyo amelemewa, hajui, lakini anasimama kumsaidia. Kama ni nyumba anajengea, kama ni shida anamtolea, kama ni hospitali anamlipia bill. Hiyo pesa inalipa school fees mpaka university ya mayatima ya Waislamu na hasa Wasomali. Hii pesa ya Wasomali inasaidia Waislamu yote wale wako na shida. Inajenga misikiti, inajenga madrasa, inalipia watu wale wako kwa hospitali. Ukame ikifanyika inafanya water tracking, inanunua chakula ya watu. Hii pesa ni ya kila mtu, Muislamu yote na Wasomali yote. Ukitaka kutafuta wewe kugombana na mwenyewe, hapana, hiyo pesa ni ya kila mtu. Mimi ni mwenyewe, wengi ni wenyewe, Waziri Adan ni mwenyewe, ujumbe wetu wakiongozwa na Farah na Adan ni wenyewe, viongozi wa dini ni wenyewe, akina mama ni wenyewe, maskini yote hiyo mali ni yao. Jaribu subutu, jaribu ita hiyo jenzi, unasema wewe mimi nakujua unakujia Isli na mali ya Waislamu. Subutu, anza hiyo khasama na fujo yako, utaona Wasomali ni watu aina gani. Wakikuyu ni wafanyabiashara, ni watu wazuri, ni watu tuko na wao, tunaishi na wao kila mahali, ni wakutafuta shilingi, wanajua ujirani. Usiharibu hiyo jamii, hapana, haribu jina hiyo jamii. Ukisema sisi Central, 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 hapana, Wakikuyu ni watu wa kutafuta shilingi, hapana, haribia hawa sifa. Mimi nakwambia hakuna yule atakuendorse. Unasema nikiingia serikalini 2027 nitahamisha Wasomali. Nani atakuendorse? Nani atakuendorse? Unasema Wakikuyu nimewaletea mtu mfanye biashara. Wewe ulijua Wakikuyu waliamua 2018 kila Mkikuyu mchuuzi, shushaina, bodaboda rider, mwenye taksi, matatu, maduka, wenye mitumba, mama mboga, wote walikuwa wanatuambia come 2022 kura yetu itakuwa ni ya Ruto. Hatukuamini. Jina yako hakuna mtu alikuwa anajua. Hakuna mtu alikuwa anakujua. Wakikuyu walikuwa wanatuambia hapana, na hiyo ilikuwa ni vita kati yao na kijana yule alikuwa president, kijana yao alikuwa president Uhuru Kenyatta. Hakuna Kikuyu moja ulizungumza na yeye kuja kumpigia kura Ruto, hakuna. Hakuna. Wakati ulijua watu yako yote wako kwa Ruto, ndio ulipanda gari ya Rais Ruto. Na nataka nikupatie ushuhuda. Anne Waiguru katika mkutano ya hadhara ya halaiki aliambiwa kampeni kabla ya mwaka moja 2022, ukitaka tukuchague tena kuja na UDA, chama cha Rais Ruto. Chungana sana, Wasomali huwajui. Chungana sana. Hapa hiyo pesa iko na watchmans mengi, wengi. Safu ya mbele mjumbe wa Kamukunji, Waziri Aden na wajumbe wengine wote, mimi nikiwepo. Pole sana, tafuta wengine, Wasomali si wa aina hiyo. Pole kabisa, hii mali tunachunga yote.